Ehe. Bwana, nimekutana na moja ya shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salem Matani Mponda, lakini jina langu maarufu naitwa Mponda.
Unaitwa Mponda. Unaishi wapi bwana?
Naishi ABC.
ABC. Wewe shabiki wa timu gani wewe?
Mimi mshabiki wa Simba dam dam.
Ha? Shabiki wa Simba?
Dam dam.
Dam dam.
Kuna mgeni wetu, mgeni rasmi, Kibdi Cape Dennis.
Mgeni rasmi. Ehe. Kwenye dabi ya Kariakoo. Mgeni rasmi Kibu, mkandaji.
Yaani hapo mkanaje kabisa.
Ataenda kwa kanda kesho.
Yaani hapo Yanga sijui asemaje yani.
Eh? Ehe. Eh.
Akitoka hapo nike mbwa.
Eh. Aki?
Akitoka Yanga hapo kesho nike mbwa.
Eh. Kabisa.
Kabisa, ni mara mia mia.
Unajiamini kweli kweli?
Najiamini.
Eh? Golini unakupenda anze nani siku ya kesho? Ali Salim Manula au Ayub Lakred?
Siku ya kesho yani kama Manula yuko fresh mazoezi yake kiali, ningependelea anze Manula, lakini bado kama bado anza Alisali, maana hata tukimpa Alisali Yanga hawezi kufanya lolote kwa sababu anaonekana uwezo wake, uwezo wa nguvu kabisa.
Naam. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Kwa akianza anza akasumbua.
Eh. Kabisa, uogopi wachezaji wa Young Africans?
Nimeogopa nani kwa sababu kuna sasa sikii akamsumbua Alisali pale.
Kwa mfano Aziz Ki? Eh? Yale mashuti yake yale unajua.
Mbona alidakiwa penalti yake ya Kigoma pale.
Ya pale Tanga. Eh?
Alidakiwa penalti yake na mtoto mdogo tu yule pale.
Ali Salim.
Alisali.
Eh. Huna wasiwasi.
Yaani sina sisi kabisa.
Yule wa kuchomekea yule unampata yule.
Maxi, sasa Maxi nani?
Eh, Zengeli.
Yaani Maxi atafunga wao. Yaani hao wao, lakini hapa kwetu atadunda.
Eh?
Atadunda kabisa.
Atawafunga nani timu zingine?
Timu zingine akina Mbeya sijui hapo Singida Big Sky Yefu.
EF. Eh.
Yanga ana uwezo kufunga Yefu ile.
Eh?
Yanga ana uwezo kufunga Yefu ile.
Hana.
Ana uwezo kufunga Yefu ile Yanga. Yaani hata sekunde ana. Ndio akakosa sisi wa baba kimataifa.
Simba ni baba wa kimataifa.
Yaani Simba tunajulikana sehemu zote. Yaani sisi hapa ndio baba kimataifa.
Eh.
Tunapeperusha bendera ya Tanzania sisi hapa, mnyama.
Mm. Eh? Lakini mmetolewa na Al Ahly bwana kwenye African Football League. Umeona ile?
Kukolewa yani makumi kwa wake tumetolewa, tumefungwa, walikuwa wanaongea oh, mkenda kule mnakula tano.
Eh.
Tumetoa suluhu. Wenyewe wamekipiga saluti watoto wadogo.
Eh. Eh? Wamewapigia saluti?
Watoto wadogo wale pale.
Eh? Nani wamepiga saluti?
Sasa walikuwa wanaongea na bwaka bwaka sijui.
Eh.
Lakini kule tumetoa suluhu, tumejikaidi. Lakini angeenda hao utopolo hao, makolo hao sijui.
Eh.
Kule si Yanga makolo.
Makolo ni nani? Sio nyinyi?
Si makolo.
Eh?
Si makolo.
Eh.
Waweza yani waweza Mamelodi.
Eh.
Simba ni nani?
Eh.
Yaani anajulikana Simba.
Eh. Simba sio Makolo.
Sio makolo, makolo hao wanaocheza mpira bila kujifikiria ni kabisa ni.
Eh. Young Africans kesho kwenye dabi ya Kariakoo anakula ngapi kwanza mtupe hapo?
Kwa mimi mimi nasema Yanga kesho atoki kwa tatu.
Eh. Anapigwa tatu.
Tatu bila.
3-0.
Bila huruma yani.
Anafunga nani?
Nikwambie pale kuna Fabrice Ngoma anatupia.
Eh. Eh, Fabrice Luamba Ngoma. Aha.
Kuna mgeni rasmi Kip D, Kibu Dennis.
Eh. Mkandaji.
Yeah man.
Aha.
Na pale Jazz Maleke.
Jean Maleke.
Nimemaliza.
Goli tatu.
Yaani tatu tu zinatosha.
Tatu ngapi? 3-0 au 3-1?
Tatu bila wapate goli wale.
Eh?
Wala wapate goli mbele ya makipa yetu pale.
Hawezi. Lakini uliona ile performance yao dhidi ya Azam Football Club na Singida Fountain Gate, uliona walivyocheza mpira ule?
Ndio nimeona pale amejitahidi.
Eh?
Lakini pale pap ile Azam tu.
Eh?
Wanasema puchu puchu.
Eh?
Lakini wangefungwa wao.
Nani angefungwa?
Yanga.
Yanga.
Yaani puchu puchu.
Eh.
Angefungwa wao.
Eh, na ile ya Singida Fountain Gate uliona ile game?
Sasa pesi tela ile.
Singida ni tawi la Yanga?
Inajulikana kabisa.
Eh? Na ndio maana akashinda.
Sasa pale yani Yanga pale anampa kocha wake tu nini, anampa kocha Singida, anampa Vidusko.
Eh. Eh?
Huku Yanga wakuja anajipatia ushindi. Sasa ndo tawi lao ile pale. Lakini akisema akutana Yefu anakufa.
Eh. EF anakufa.
Simba ndo mama yangu we. Hata damu uioni.
Eh? Simba anakufa kisha anakula tatu Young Africans.
Bila mkunjo.
Eh, tutegemee kukuona ukienda pale katika uwanja wa Taifa.
Sikokosa.
Hautakosa, lazima uwepo kushuhudia mtanange.
Sikokosa. Nikashuhudia na nikamshuhudia mgeni wetu rasmi.
Kwenye mechi ya kesho unatamani kumuona nani sana? Yaani kama ukienda uwanjani unatamani umuone pale uwanjani. Mchezaji gani ambaye unatamani kabisa?
Kwa mimi naona kama naona wachezaji wote, maana wachezaji wote wanajua kumiliki mpira na kucheza vizuri, akipewa pasi alembilembi sio walegelegee wachezaji wa Simba ngangali wamekomaa ngangali.
Ngangale.
Kwa hiyo akipewa pasi pap wanatoa huku, yani kama bila pila biliani, anasema Baraka Mpenja.
Pila biriani.
Pila biliani.
Kesho mnakwenda kucheza pila biriani au pila kokoto? Nisikia pia kuna pila kokoto bwana.
Pila biliani.
Pila biriani.
Nimempa Kibu kamrudisha Onana, Fabrice Ngoma. Mara hapa kuna Baleke, Saidong Tibazonkiza. Ah, sikwambii sana. Atoke Yanga kesho.
Hawatoki. Kwa mziki ule, lakini pengine wengine wanapiga kelele kuhusu Onana.
Onana ndio, lakini Onana kucheza yule anajua. Lakini kuna wengine wanasema wanacheza na mashabiki. Anacheza na mashabiki.
Naam.
Kwa hiyo akicheza akimpasia Ngoma pale, Ngoma akikimbiza, akimpa mgeni wetu rasmi pale. Akitikisa kamba.
Luis Jose Miquissone vipi? Anaweza kufanya kitu kwenye mchezo wa kesho akipata nafasi?
Akipata nafasi anaweza akafanya kitu. Yaani kabla hajaondoka unakumbuka? Alafinya wachezaji ngapi wa Yanga pale? 8 sijui 7, kapika wa huyo, kapika huku. Kampa huku, kalazwa mmoja. Nani si wamelazwa wote pale. Na kesho akipata nafasi inajulia siku mara mbili.
Hivi yule Luis, tumalize na hili hapa. Yule Luis aliyeondoka msimu ule na huyu wa sasa, kuna tofauti yoyote? Ni kama yule Luis amerejea yule yule aliyekuwa msimu uliopita?
Ah, tofauti hapo hamna. Tofauti ipo. Kwa sababu ya kwanza kidogo alikuwa moto, lakini sasa hivi alipoenda kule, yani inavyosemekana alikuwa wamchezesha na kabenchi.
Alikuwa moto.
Kwa hiyo sasa hivi karudi mnene mnene, kwa inabidi afanye mazoezi, lakini akirudi tena kwenye umbe lake kama mwanzo. Ah, Simba na kwa hivi moto tu tunakimbiza.
Itakuwa moto. Young Africans hawataweza.
Hawezi kabisa yani.
Bwana, zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa leo kesho. Unawaambia nini mashabiki wa Simba lakini pia viongozi wa klabu ya Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nawaambia hivi, yani wasio na hofu. Kesho Simba lazima apate ushindi.
Lazima apate ushindi.
Lazima kabisa yani.
Unamfahamu Ahmed Ally?
Ahmed Ally namfahamu.
Ni nani huyo? Semaji anaitwa semaji la CAF.
Si msemaji wa Simba?
Ukikutana naye unatamani kumwambia nini?
Yaani pale asio na hofu. Kwa Simba hii ya mwaka huu, usajili huu. Ah, hivi tumoto yani tunakimbiza.
Moto. Safari hii nusu finali au finali kwenye Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sio finali tu. Hadi kombe kunachukua mwaka huu.
Unachukua?
Hadi kombe kinachukua kabisa yani.
Kwa usajili huu ambao umefanya msimu huu.
Kwa usajili huu, yani hadi kombe kinachukua.
Bwana, nikushukuru kwa time yako dogo.
Asante.
Bwana, tuanze hapa. Simba Sports Club ni timu yako ambayo unaipenda sana. Kwa nini unaipenda Simba kwanza?
Simba kwanza naipenda kwa mambo mengi.
Naam.
Hata nikisimulia ukiuza kwa nini? Simba cha kwanza inajua kusajili wachezaji wazuri. Inajua yani ikipangiwa na mtu anajua kucheza mpira kwa vizuri kama mpira wa mbele.
Naam.
Na chengine Simba nachoipendea mimi, Simba akati na moyo.
Naam.
Akati na moyo. Na chengine kabisa Simba nachoipendea mimi, yani Simba kwanza ina mabeki wanasajili mabeki wazuri, makocha wale pale wanasajili wazuri, wachezaji na forward pale.
Naam. Naam.
Kama nikimwangalia yule forward wetu
Nani wewe?
Jet Maleke.
Jen Baleke.
Kwani nikimwangalia anajua, afu haogopi.
Naam.
Haogopi kufaka mpira. Yeye muda wote anafaka mpira na anacheza mpira kwa wakati maalum. Na inavyosema kesho.